Siku hizi ni jambo la kawaida sana kuona vijana wa umri wa miaka 20 hadi 35 wakiota upara. Fanya uchunguzi mdogo tu huku mitaani utagundua vijana wadogo haswa wa kiume wanaota vipara mapema sana kuliko kawaida. Hata hivyo, kuna dhana kuwa upara ni ishara ya busara ama kufanikiwa kimaisha. Kawaida kwa mtu yoyote, iwe mwanamke au mwanaume, hufaa kuanza kupoteza nywele kichwani kwa kasi kuanzia miaka 50 na zaidi kutokana na kuchoka kwa mwili. Hata hivyo, ni jambo linalowakera sana vijana wadogo ambao hupata vipara wakiwa wangali bado wanahitaji nywele zao.
Wengi ambao wamepoteza nywele ina affect sana ile confidence yao, ama mtu anaona yani sifai, yani sitoshi. Na mimi nimeona watu wengi ambao watu wako na miaka 70, 76, 30. My oldest patient ako na miaka 86. Na anakuja, watu wananiuliza kwa nini huyu mama mzee anakuja kwako?
Hata hivyo, kulingana na wataalamu wa nywele, upara hutokana na sababu mbalimbali. Kwa wanaume, maradhi, kuwa na msongo wa mawazo na hata jeni zinaweza kumsababishia mtu kupoteza nywele, na kwa wanawake mara nyingi kusongwa misongo inayovuta nywele inaweza kuwa chanzo.
Hii ina maana kwamba wakati umepoteza hair follicles hautaweza kumea nywele tena. Manake zile nywele unaweza ukavuruta nywele zikatoka, lakini kama ile hair follicle imebaki kwa ngozi utamea nywele zingine. Lakini wakati ambapo utainterfere na ile hair follicle, then utasahau nywele kabisa.
Baada ya nywele kukaguliwa na daktari na kubainika ni nini hasa kilichosababisha kuota kwa upara, daktari huchora sehemu ambayo aliyepoteza nywele amependa nywele zake kuota tena. Mchoro huu ni wa kumsaidia daktari kuzipanda nywele sehemu inayostahili. Kisha nywele hunyolewa kwenye sehemu ambayo bado zipo, na hii ndio sehemu ambayo nywele huvunwa kwa ajili ya kupandwa kwenye sehemu ya kichwa iliyoota kipara. Hivi ni vifaa ambavyo hutumika wakati wa uvunaji wa nywele kichwani. Kisha anayepandwa nywele hudungwa sindano ya ganzi. Sehemu iliyodungwa ganzi hufura, na hiyo ndio sehemu ambayo nywele huvunwa.
Kwa haya mambo ya urembo, mengi ni kuhusu vile mtu ambavyo anajisikia, tunapenda kuita kwa kimombo yani ile self image. Kwa hivyo mtu ukiwa unajisikia ni hauko sawa, ina affect hata your confidence. Na tumeona watu wengi wakati ambapo tunarudisha nywele zao, unaona hata ile confidence kwa uso mtu anaanza kuwa nayo kwa wingi.
Kwa ustadi mkubwa, daktari hutumia kifaa hiki kinachofanana na sindano kuzivuna nywele, na hizi ndizo nywele zinazovunwa. Vile vile unavyopanda mimea shambani ndivyo nywele zinavyopandwa. Shimo huchimbwa na nywele kupandwa.
Kwa historia ya transplant, wakati ilipoanza, kulikuwa na mbinu ilikuwa inaitwa strip. So sehemu kubwa ya kichwa yenye ina nywele ingekatwa, alafu inakuwa divided na hizo zinachukuliwa na zinawekwa kwa kichwa. Lakini tuligundua ya kwamba kwa watu ambao wanapenda kunyoa nywele yao fupi, hiyo scar inaonekana na si nzuri. Ndio maana sasa tunatumia hii mbinu ya kuchukua nywele moja at a time, kwa sababu nywele huku nyuma zinapomea, mtu haezi jua jambo lolote lilifanywa kule nyuma.
Nywele ni kiungo muhimu sana kwa mwili wa binadamu, kwani husababisha mvuto wa mtu, na ndio maana madaktari na pia wataalamu wa urembo huwasisitizia walimbwende kuzitunza nywele zao vizuri kwa kupaka mafuta ambayo yana manufaa kwenye miili yao.
After transplant, siku za kwanza 14 ndo muhimu sana. Manake pahali tulitoa nywele huku nyuma, tunataka hiyo ngozi ikuwe na unyevu, na tuna advise watu watumie tu mafuta ya kawaida kama olive oil ama coconut oil ama black castor oil. Lakini pahali nywele tumezipanda, kuna zile spray ama kuna ile bidhaa tunakupatia inasaidia ni kama tu kunyunyizia mimea mpya ambayo umepanda.
Nafasi kubwa ya nywele imejengwa kwa protini. Pia kuna virutubisho vingine vingi vinavyosaidia uzalishaji wa nywele kama madini ya zinki, chuma, potasiamu, vitamin E, B, C na hewa ya oksijeni. Virutubisho hivi tunavipata kutokana na vyakula tunavyokula kila siku. Baada ya kuliwa, virutubisho hivi husambazwa kwenye ngozi ya fuvu la kichwa kwa njia ya damu. Mtu yeyote akikosa virutubisho hivi kwa kiwango kinachotakiwa, lazima atapata matatizo ya kupukutika kwa nywele. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.